By the way, naitwa Mwasiti Almasi, ni mwanamuziki wa kizazi kipya, lakini pia ni balozi wa mazingira Tanzania, balozi wa WWF, lakini pia wa kitaifa wa mazingira. Kikweli nilifurahi sana, nilifurahi mno kwa sababu ni opportunity nzuri sana and watu wengi walikuwa wanahitaji hizo information, na kama msanii, kama brand, kama jina kubwa kwa Tanzania na jamii na kuangalia, ukipata nafasi kama hiyo ina maana na wenyewe wanafurahi ili uwafikishie ujumbe kwa ukaribu zaidi kama ambavyo tunawafikishia ujumbe kwenye muziki. So kwangu mimi ilikuwa ni nafasi kubwa na nzuri na ambayo kiukweli nitaitendea haki, niseme hivyo.
Watu wanajiuliza kwamba utafanyeje kwa sababu wewe ni msanii, kuna watu wako vijijini huko, utafanyeje ili kuweza kuwagusa moja kwa moja katika mazingira?
Mimi natumia sanaa lakini pia nawafikia. Kwa mfano sasa hivi mimi na Ben Pol tumezunguka sehemu kubwa sana kwa sababu ya kutoa elimu kuhusu uhifadhi wa mazingira. So hicho ni kitu ambacho sisi tutaendelea kukifanya. Tulikuwa tunakifanya na nafikiri pia tulivyopata nafasi hii inamaanisha kwamba tunaweza tukaendelea kuvifanya na kuvifanya kwa ukaribu zaidi kama ambavyo tulikuwa tunavifanya mwanzo. So sisi kwetu hii ni opportunity ya kuendelea kuwafikia kwa ukaribu sana wananchi huko nje ambao wangependa kujua zaidi na kupata zaidi elimu kuhusu hifadhi ya mazingira.
Na labda unafikiria changamoto kubwa sana katika jamii, hasa katika swala la mazingira, unafikiri ni nini?
Changamoto kubwa ni upeo tu, elimu tu. Unajua kila kitu kinahitaji sana elimu ili watu waweze kuelewa, unaelewa? Sasa kuna session nyingi sana za mazingira. Watu wanahitaji kujua taka ngumu, watu wanataka kujua sijui uhifadhi wa mito, uhifadhi, umeelewa? Kwa ni vitu ni vingi sana. So lakini watu wakipewa elimu ya kutosha kuhusu uhifadhi, ina maana kwamba ni rahisi sana watu kuelewa zaidi, kwenda wanaambiana na kuambiana ili tuwe sehemu salama zaidi kama dunia. Yeah.
Na labda serikali kwa ujumla unaiombea?
Kikweli mimi naipa salute serikali kwa kuona hili kwa ukubwa zaidi na kuwatumia watu ambao jamii ingependa kusikia kutoka kwao pia, umeelewa? Na kwa namna hii watu wanaona kwamba sasa sio kiserikali zaidi. Hii ina maana wametupa watu ambao watatufikisha sisi ujumbe kwa urahisi zaidi, na sisi tutawafikishia ujumbe kwa urahisi zaidi kama ambavyo serikali waliona sisi tunaweza kuwafikia. Kwa mimi nawashukuru sana serikali, big up, wametisha mno kwa kuliona hili kwa jicho la tatu zaidi. Yeah.
Labda mashabiki wategemee nini kutoka kwako sasa? Labda kuna nyimbo ambayo itakuja?
Hey, of course ipo na soon nafikiri itatoka, lakini pia wategemea album ya Mwasiti ya mziki wake wa kila siku, na pia wategemee wimbo kuhusu hiyo na video pia kuhusu hiyo wimbo wa mazingira utatoka kwa Mwasiti pamoja na Ben Pol.